Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, nichukue hatua hii, hadhara hii pia kusema, ingawa najua nina muda mfupi. Umekuwa unafanya kazi kubwa ya kutusaidia kupata maendeleo. Lakini mara nyingi umekuwa pia unasema kwamba maendeleo haya yameongeza vitendo vya hujuma na mabeberu. Kila unapofanya jitihada ya kuifanya nchi hii ipige hatua, na wao wanakesha kurudisha nyuma. Baada ya hatua walizochukua za kuondoa ubadhirifu wa fedha na matumizi yasiyofaa na ukusanyaji mzuri wa mapato, sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais umeamua kuwekeza ili nchi yetu ipige maendeleo ni kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania kwa kununua ndege. Na hizi ndege Mheshimiwa Rais zinanunuliwa kwa fedha ambayo pia ingeweza kuwa na mahitaji mengine, lakini fedha hii ni muhimu ili tuimarishe utalii, ili tuongeze fedha. Lakini juzi limetokea jambo la kusikitisha ambalo ni vyema pia Watanzania walielewe jinsi ambavyo hujuma za kibeberu zinafanyika kurudisha nyuma kasi ya maendeleo yetu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia. Tena kwa mara ya tatu, ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo Mheshimiwa Rais ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada tunashangaa hao watu, hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri Mheshimiwa Rais kukushauri, kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine, hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumuita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu Mheshimiwa Rais wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi. Mheshimiwa Rais, zimekamilika. Mara nyingi ulipokuwa unazungumzia swala la hujuma na ubeberu, ni kiri unasikia, lakini kuna wakati unakuwa huna hakika. Sasa Mheshimiwa Rais, naelewa unalolisema. Sasa tunaelewa kwamba kila unapoongeza juhudi ya kuleta maendeleo ya nchi hii, wako ambao wanakesha, hao mabeberu wa nje, lakini kwa kutumiwa na baadhi ya watu ndani ya nchi kwa faida zao za muda mfupi. Haiwezekani kila ndege inapokwenda kufanyiwa majaribio inasingiziwa hali ya hewa mbaya, afu baadaye inakamatwa. Lazima Kuna collusion. Sasa sisi wote, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ndege hizi hununui kwa faida yako wala faida ya familia yako. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais unisamehe, nimeona niliseme ili Watanzania waelewe kwamba unafanya juhudi kubwa, lakini wako wanaokesha usiku mzima wanaunguruma ili wairarue nchi hii kama simba aungurumaye. Na nimetafakari sana Mheshimiwa Rais, kwa mabalozi, na kwenda kuwa mabalozi wa nchi yetu katika kipindi kigumu. Sitaki kuchukua muda mrefu, nimepewa dakika 2. Lakini kwenu mkaisome Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Zaburi ya 105 aya ya kwanza mpaka ya 11. Mjue mnachaguliwa kwenda kwa mabalozi wakati simba na unguruma ili amrarue asiyekuwa na hatia. Lakini mjue mnakwenda kuyatangaza mambo mema ya Tanzania, ya maendeleo makubwa yanayosimamiwa katika awamu ya 5. Muwe sikio la nchi hii, muwe macho ya nchi hii, muwe mdomo wa nchi hii, na zaidi mtunze uaminifu na imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa. Na nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais alivyo na imani na nyinyi. Msivunje viapo vyenu, lakini pia msiwe legelege na huruma kwa watoto kuchezea habari za nchi. Lakini wakati huo huo msisite kusimamia na mtuarifu mapema mnaposikia viashiria vyote vya hatari kwa nchi yetu ili hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi kwa kuchukua muda mwingi kuliko ulivyotengwa, lakini nilidhani mambo haya mawili niyaseme ili Watanzania wafahamu. Na Watanzania, huu ndio wakati wa kusimama kuitetea nchi yetu kidete. Sio kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu. Na wale wote wanaoshirikiana na mabeberu wa nje kuihujumu nchi hii wajitafakari zaidi. Hawaisaidii nchi hii, lakini wanajisaliti pia wao wenyewe. Hawana nchi nyingine nje ya Tanzania. Na maendeleo ya Tanzania ni maendeleo yao. Kuyahujumu hayo sio tu wanajipalia mkaa wa moto, lakini pia wanafanya vitendo visivyostahili kuvumiliwa. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe kwa kuwateua hawa mabalozi. Nirudie tena kuwapongeza mabalozi na kuwapa pole, lakini niwape shime mkaitende kazi yenu kwa uaminifu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dakika chache atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Jaji Msekela, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makatibu wakuu, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa. Natambua leo tuko hapa na waheshimiwa mabalozi ambao wametoka kuapishwa muda mfupi, na wote ambao mko hapa pamoja na familia za waheshimiwa mabalozi wetu. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kupongeza wewe binafsi. Sasa uko Dodoma na jana umefanya kazi kubwa sana hapa Dodoma kwa kuipitia miradi mbalimbali, miradi inayothibitisha uwepo wa makao makuu imara ambayo tayari imeanza kazi. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa mabalozi kwa kuaminiwa na kupewa na wadhifa ambao mmepewa kwa niaba ya Tanzania kwenda kutuwakilisha huko nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anawaamini sana, na sisi wa Tanzania tunawaamini kwenda kutuwakilisha kwenye nchi hizo. Jukumu kubwa mlilonalo, kwanza kuimarisha mahusiano ya nchi yetu na nchi mnazokwenda kufanyia kazi, Kuimarisha diplomasia yetu na kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanaendelezwa, na kwenye nchi mnazokwenda tunayo historia mzuri ya kuwa na mahusiano mazuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa la kwenda kusimamia diplomasia hiyo ili tuendelee kupata fursa ya kuimarisha yale yote ambayo tunahitaji. Waheshimiwa balozi, nendeni kwenye nchi ambazo mnazokwenda, mtambue kwamba Tanzania ina interest kwenye nchi hizo. Nyie wote mnajua matakwa ya serikali yetu sasa ambayo Mheshimiwa Rais amebainisha wazi. Moja ni kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wetu wa ndani kwa kutumia viwanda. Mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inaimarika kiuchumi kwa kusimamia maeneo yote yaliyoko kwenye maeneo yenu au fursa zilizoko kwenye nchi mnakokwenda zitakazosaidia kuimarisha uchumi wetu. Tunayo matumaini makubwa juu yenu, na tukupitia nyie tunaamini nchi zenu zitatoa mchango mkubwa sasa kwenye uchumi wetu wa nchi. Waheshimiwa mabalozi, mnapokwenda kwenye nchi zenu, tunao Watanzania kule. Mara kadhaa nilipopata fursa kutembelea kwenye nchi mbalimbali na kukutana Watanzania walio kwenye nchi hizo, walio wengi hawafahamiki na balozi zetu. Kwa ni muhimu sana na nyie mkatambua Watanzania walioko huko, ili na wao waendelee kuhamasishwa kuisemea nchi yetu, kuilinda nchi yetu, lakini pia kuchangia uchumi wa nchi yetu kwa namna mbalimbali. Mwatambue, muwe na nafasi za kukutana nao ili na wao wapate fursa pia ya kuona kwamba serikali yetu inawatambua uwepo wao huko waliko na kwamba tunahitaji mchango wao ili kuimarisha maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Mbalozi, eneo jingine ni hili ambalo serikali wakati wote tumelisimamia la matumizi sahihi ya rasilimali. Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya nje ameeleza vizuri na analisimamia vizuri, na naamini atapata fursa mzuri ya kubainisha maeneo hayo yote yanayosimamia matumizi mazuri ya rasilimali zetu, fedha na watu pia. Tumejaribu kuweka idadi nzuri inayoweza kutekeleza majukumu katika kila balozi. Mnaweza kwenda huko mkajikuta mko wawili watatu, fanyeni kazi. Lakini pia udhibiti wa matumizi ya fedha kama ambavyo vimeelezwa, sikusudii kurudia, ni muhimu sana na nyie mkasimamie matumizi mazuri ya rasilimali fedha, mkitambua kwamba sehemu kubwa ya fedha zinahitajika ndani ya nchi kwa ajili ya kuchangia kwenye maeneo yanayosaidia katika kuleta maendeleo ndani ya nchi. Jambo hili kama ambavyo limeelezwa, kaguzi zinaendelea, lakini pia tunahitaji na nyie mwe mstari wa mbele katika kusimamia. Lakini jambo jingine ambalo ningependa nitumie nafasi kuwakumbushia waheshimiwa mabalozi ni pale ambako tunahitaji taarifa za utendaji kutoka ofisi zenu. Hatufanyi kazi za ubalozi kwa kwenda kukaa tu kwenye nchi hizo, lakini tunahitaji kila balozi ajue wajibu wake, lakini tunahitaji kujua umefanya nini katika kipindi gani. Tumetoa maelekezo thabiti ya kupata ripoti ya utendaji wenu katika kila balozi katika kila miezi mitatu, ili tuone katika kipindi hicho umefanya nini, tumefanikiwa kwa kiasi gani, na hiyo itakusaidia pia na wewe mwenyewe kujifanyia tathmini. Ripoti zenu kama kawaida zitaenda ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia na kupata ofisini kwangu kwa ajili ya kujumuisha yale mafanikio tunayopata pia kutoka kwenye balozi zenu. Nendeni mkafanye kazi. Hakikisheni mnatuletea ripoti ya nini mnafanya. Pale ambako tunaona ripoti hizi hazina tija kwetu, pia tutakuwa na tija na uwepo wako kwenye nchi hiyo. Ili lazima tuelezane wazi, na Mheshimiwa Waziri wa Nje usimamie vizuri eneo hili, ili uwepo wa mabalozi kwenye nchi zile lazima ulete tija kwenye nchi yetu pia. Mheshimiwa Rais, tunajua na wewe utapata nafasi ya kusema mengi na kuagiza, na hasa maeneo ambayo ungependa yasimamiwe na mabalozi wetu, na mimi niishie hapo kwa kuwatakia safari njema na kazi njema kwenye nchi mnakokwenda. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama una jambo la kuzungumza na viongozi hawa, Kwa heshima na taadhima naomba nikupe nafasi, lakini kama sivyo basi ratiba yetu inayofuata ni ya picha za kumbukumbu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Habari za asubuhi. Asalamu alaykum. Najua mengi yamezungumzwa, kwa hiyo nisingependa sana kuzungumza. Na mimi nawapongeza, lakini nawapongeza hasa kwa kuwa mabalozi wa kwanza kuapishwa hapa Dodoma. Kwa hiyo matokeo ya kazi zenu yatakayokuwa yanatokea kule ni lazima ya reflect na makao mapya ya nchi yetu. Kwa hiyo hongereni sana, nendeni mkachape kazi na Mungu awajalie. Mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ninawatakia mafanikio mema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.